Nuzi'at lidhikrihi isti'dhaman lahu, tena watahayyuban min jalalihi, kwamba zile nyoyo nuzi'at, zimetetemeshwa, nyoyo zimeondoshwa, zimerushwa, lidhikrihi, kwa ajili ya kutajwa Mungu, isti'dhaman lahu wa tahayyuban, ni kwa sababu ya kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumwogopa yeye, min jalalihi, kutokana na utukufu wake. Waqila huwa ar-rajulu yahimu bima'siyati fayuqalu lahu ittaqillah. Anasema kauli hii, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, ni kwamba ni mtu, huwa ar-rajulu yahimu bima'siyatin, kwamba maasi anayapa kipaumbele, maasi anayaona ndio kitu muhimu. Fayuqalu lahu, ikisha akaambiwa yule mtu mwenye kuyatenda maasi sana, akaambiwa ittaqillah, we bwana, we muogope Mungu. Akitajiwa Mungu hivi, yeye anakuwaje kwenye maasi yale? Fayanzi'u anha, mtu anajitoa kwenye maasi yale, khaufan min iqabihi, kwa kuogopea adhabu yake Mwenyezi Mungu. Kwa maana ikiwa mtu umefanya tendo baya alafu mwenzako akaja akakwambia itaqillah, bwana wewe muogope Mungu, anayekukumbusha usiangalie kwamba ni shekhe au ni imamu au ni nani. Anaweza akatokeza mtu gae tu limetokea akamwambia hata wewe bwana unafanya mambo kama haya, muogope Mungu bwana. Usiangalie ni nani kasema, angalia uzito wa neno. Hapa ndio unapopata kipimo kwamba imani yako ikoje ukitajiwa Mungu. Wa quria, na imesomwa pia Qur'ani kwamba iwajalat bil fathi, kwa kuitia fatha. Kule tumesemaje mwanzo? Wajilat, wajilat qulubuhum, wau ina fatha, jimu ina kasri, lakini pia imesomwa wajalat, wajalat badala ya kusema wajilat. Wa huwa lughatan au wa huwa lughatun, wa huwa lughatan na imesomwa hivi kwa kasri, ikasomwa kwa fatha, ni lugha tu hiyo ya Kiarabu. Ai maanake nuziat wa khafat, inazaat wa khafat, kwamba zile nyoyo zimeruka na zimeogopa kwa kutajiwa Mungu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na pindi wakisomewa aya. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na pindi aya zikisomwa kwao au waumini hao, zadatuhum imanan, hizo aya zinawaongezea imani. Qur'ani ikisomwa na wewe ukaisikiliza, hata kama hujui maana, ile Qur'ani inakuongezea imani kwa wewe tu kuisikiliza. Sikwambii tena ikiwa unafuatilia zile maana ukawa unazijua wewe, ndio zaidi. Liziyadati almu'mini bih, liziyadati almu'mini bihi au litiminani nafsi, ni kwa kuongezeka imani kwake, tena kwa kuongezeka uumini kwake, au litiminani nafsi, au kwa utulivu wa nafsi. Kuna mambo mawili haya katika kuisikiliza Qur'ani, basi unapata utulivu wa nafsi au unapata nini? Uongezeko wa imani.
Wa rusukhi lyaqin bitadahuri dalaili au bilamali bimujibiha, au bilamali bimujibiha, na kuthibitisha yaqini. Wa rusukhi lyaqini, ukisikiliza Qur'ani kwa umakini wake, basi pia yaqini inaongezeka. Yaqini ni kukijua kitu alafu ukakiamini kama kilivyo, hiyo ni yaqini. Bitadahuri dalail ni kwa sababu ya kudhihirika dalili mbalimbali, au bilamali bimujibiha, au kwa kuifanyia kazi Qur'ani ile kwa mujibu wa maelekezo yake, kwamba Qur'ani inaelekeza vipi na wewe ukawa unaifanyia kazi kama Qur'ani inavyoelekeza, imani itaongezeka, eh? Wa huwa qaulu man qala, na hii ndio kauli ya mtu ambaye amewahi kusema al-imanu yazidu bitaa wa yanqusu bilmasiyati, kwamba imani huongezeka kwa taa. Ikiwa mtu amekuwa mtiifu, basi ule utiifu ule ndio unamuongezea imani. Mungu kasema fanya hiki, ukafanya. Mungu akasema acha hiki, ukaacha. Huo ndio utiifu. Basi kwa kufanya hivi, ongezeko la imani linapatikana, ongezeko la yaqini linapatikana, ongezeko la itminani nafsi, ule utulivu wa nafsi unaongezeka kwa sababu hiyo. Kwa hivyo kauli hii aliyoisema, hakusema hapa kwamba ni mtume ndo kasema au ni nani kasema. Yeye amesema tu kwa ujumla kwamba pana kauli ya man qala, pana kauli ya mtu aliyewahi kusema kwamba al-imanu yazidu bitaa wa yankusu bilmaasiya, ongezeko la imani linapatikana kwa utiifu, lakini pia mapungufu ya imani yanapatikana kwa kuasi. Pale unapoasi unajua kabisa kwamba hapa sasa nakosea, hapa sasa namuasi Mola, lakini bado nafsi inafanyaje? Inakupelekesha, lazima ufanye haya, ukafanya. Unajua kosa kubwa hapa ni lipi? Sio kule kufanya. Kule kufanya sio kosa kubwa. Kosa kubwa ni kule kudharau ile amri iliyotoka, hilo ndio kosa kubwa. Lakini pia kudharau ile wadi uliowekwa kwamba mtu akifanya kosa hili adhabu yake ni kadha, pia na ile utakuwa umeipuuza. Hilo ndio kosa kubwa. Kwa maana hiyo usiliangalie kosa, lakini unatakiwa uangalie ni nani unayemkosea. Unayemkosea ni Mungu. Sasa Mungu na wewe mnajifananishaje? We nini? We si chochote, si kitu kabisa. Sasa Mungu kisha kuwekea mipaka ni hii, usiisogelee, alafu wewe ukaona mbona hanioni, ukaisogelea mpaka ukapinduka mipaka, tayari Mwenyezi Mungu anakuchukulia hatua. Na la kwanza katika hatua inayochukuliwa ni kupunguziwa imani yako. Hii ni adhabu moja. Tena uko hapa hapa duniani, adhabu ya kwanza ni kupunguziwa imani. Kupunguziwa imani si jambo dogo, ni jambo kubwa sana, kwa sababu imani ndio itakayokufanya wewe uingie peponi. Sasa ikipunguzwa, maanake inaenda kuisha hiyo. Sasa siku ikibakia pointi moja ndio inaenda kuisha hiyo, na kesho ukiasu tena ile pointi pia nayo inapotea. Leo unajikuta tayari wewe umekuwa ni mtu halisi wa kwenda motoni, waliyadhu billah. Binaan ala anna al-amala dakhilun fihi, kwa kujengea ni kwamba matendo ni yenye kuingia ndani yake kwenye imani. Matendo pia nayo yanaingia kwenye imani. Ikiwa wewe ni Muislamu Lakini Uislamu unaendana na vitendo. Vile vitendo ndio vitakavyothibitisha imani yako. Ha? Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wanamtegemea. Kwamba Waislamu wa kweli wale waliothibiti kwenye imani ni alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Hawa ndio sifa hizi zinawagusa watu wenye imani ya kweli. Sasa ukae katika dunia mkao wa kutulia, imani yako mthibitishie Mungu, tawakuli yako, kutegemea kwako umtegemee Mungu, usitegemee akili yako wala usitegemee nguvu zako, usitegemee ashiratak, unawategemea jamaa zako, ndugu zako, rafiki zako. Hawana chochote au cha kukupa. Mwenye vyake ni Mungu. Akiamua kukupa anakupa, hata kama uko peke yako anakupa. Na akiamua kukunyang'anya anakunyang'anya, hata kama una kundi la watu anakunyang'anya. Kwa hivyo tawakuli yetu iwe kwake Mwenyezi Mungu, tumtegemee yeye kwa namna zake zote, kwamba sisi tuna mahitaji mengi tunayahitaji na tunahitajia kwa Mwenyezi Mungu. Tunahitaji maisha, lakini mwenye kuleta maisha ni Mungu. Ndani ya maisha kuna vitu mbalimbali. Tunahitaji kula, tunahitaji kuvaa, tunahitaji manyumba ya kulala, tunahitaji vyombo vya usafiri, tunahitaji vitu vingi sana. Lakini vitu hivi mwenyewe Mungu ukivitaka hivi, basi roho yako, akili yako yote mtegemee Mungu. Lakini kuna sababu ya wewe kuvifikia hivi, ndio eh? Kila siku tunasema huwezi kupata chakula mpaka ufanye sababu. Sababu ni kulima, kufanya kazi na mambo kama hayo, biashara, utapata chakula. Ukitaka mtoto basi tafuta mke, au mke atafute mume, ndio mtoto atapatikana. Hii ni sababu. Basi pia ikiwa unaumwa, kula dawa ni sababu ya kupona. Sio kwamba ile dawa ndio inaponesha, ila Mungu ameweka sababu. Sasa wewe mtegemee Mungu wakati unakula kidonge, mwambie Mungu anta shafi, wewe Mungu ndio mponeshaji. Unakula kidonge, unasubiria, alafu una hakika kabisa kwamba kwa kidonge hiki nilichokula Mungu ataleta uzima. Kwa hiyo uzima unatoka kwa Mungu, sio kwenye kidonge. Ikiwa akili yako umeelekeza kwamba kidonge ndio kinakuponesha, wewe ni mushriki, wala sio mutawakkil. Yufawidhuna ilaihi umurahum wala yakhshawna wala yarjuna illa iyyahu. Unaona kazi hiyo, kwamba mambo yao yote Waislamu waumini wa kweli, yufawidhuna ilaihi umurahum, mambo yao wanayaegemeza kwa Mungu. Ukitaka safari unamwambia Mungu, ya Allah, nahitaji safari, Mungu nifanyie wepesi wa safari. Mungu anakufanyia wepesi. Umeona eh? Wala yakhshawna wala yarjuna illa iyyahu, hawana wanayemwogopa wala hawana wanayemtarajia. Matarajio ni kwamba kuna kitu wewe unakitaka lakini hukipati ila kwa yule unataraji maakupe au akuondoshee na kama fulani hivi. Lakini waumini wa kweli wao wanamtegemea nani? Mola wao, wanamtarajia Mola wao na hawamwogopi yoyote. Wala yakhshawna illa iyyahu. Sikiliza sifa yao nyingine, waumini wa kweli, alladhina yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hii ndio sifa ya waumini.
Ni wale ambao yuqimuna sala. Aqama yuqimu, maana sio qama yaqumu, aqama yuqimu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hawa wanadumisha kuswali, ndio maana halisi. Ziyadatul binai tadullu ala ziyadatul maana. Hawa wanadumisha kuswali, sio umeswali leo kesho umeacha, umeswali wiki moja unasubiri mpaka Ramadhani, ikiingia Ramadhani naye huswali mpaka siku ya Ijumaa. Ijumaa nayo unaweza ikapita, sasa unasubiria Idi mpaka upate kanzu. Tena hiyo Idi mpaka upate kanzu, usipopata kanzu huendi hata Idi. Wewe una shida, na wewe sio muumini wa kweli kwa mujibu wa maneno haya. Alladhina yuqimuna salah, waumini wa kweli ni wale ambao wanadumisha kuswali. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kutokana na vile tulivyowaruzuku wao wanavitoa. Umeruzukiwa na Mwenyezi Mungu kupata kanzu 3, 4, 5 kanzu, una kofia 3, 4, 5, una jozi za viatu 4, 5, una kadha wa kadha, una mapesa unayo, lakini ukamwona mwenzako hana kimoja katika hivyo, basi toa kimoja mpe na mwenzako. Sasa nikitoa si vitaisha? Kama vitaisha, mbona viko vingi? Hebu toa kwanza, alafu uone kama vitaisha. Maana kwenye siri ya kutoa iko hivi, kila unapotoa basi pale ulipotoa Mungu anaongeza. Unaona hiyo? Inazibwa hiyo. Tena ikizibwa sio kwamba inazibwa ile moja tu, inakuja 10 mfano wake. La, si tumesoma juzi hiyo? 10 mfano wake. Wewe umetoa kofia moja zitakuja 10. Umetoa kanzu moja zitakuja 10. Hivyo huu mpango ukaupanga Mungu mwenyewe, sio kwamba binadamu. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kutokana na vile tulivyowaruzuku wao wanavitoa. Kule kupata vitu hivi ulivyovipata si kwa ujanja wako, ni kwa uwezo wake Mungu. Sasa pia ile kutoa utoe kwa amri yake Mungu, ndio ametaka hivyo. Ulaika mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Ulaika, ulaika ni ismu lishara na inaashiria ulaika liman ba'uda, kwa mtu ambaye yuko mbali, wao hao wale. Hivi waumini wako mbali na Mola wao? Waumini wako karibu na Mola wao. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu hapa amesema ulaika, akatumia ishara hiyo ya watu wa mbali? Umbali huu sio umbali wa masafa, ni umbali wa daraja. Daraja yao iko mbali sana, iko juu zaidi, ndio maana ikatumika ulaika hapo. Lakini angalia, ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Jumla ismia hiyo, ulaika kwanza, alafu ikaja humul mu'minuna, hao ndio waumini. Jumla ismia yufidu tahqiq, inafidisha uhakika wa jambo. Basi ni kuonesha kwamba hii jumla ismia tu hapa yenyewe inajitosheleza kumpamba yule muumini ambaye yuqimuna sala wa mimma razaqnahum yunfiqun. Lakini mbele kuna haqqan, kwamba ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Hili neno kweli limekuja mwisho ni taukidi, sio kwamba ni waumini tu wa wasiwasi. Mu'minuna haqqan, lakini kule nyuma ulikotokea kuna innama, nyuma mwanzo wa aya kule kuna innamal mu'minun. Innama ni adatu hasri, Ni chombo cha udhibiti, ni kwamba hawa tunaowazungumza hawana namna nyingine ila hii tunayoizungumza, na wakasifiwa kwa sifa hizi zilizotajwa hapa. Lakini sifa hizi mwisho akamaliza kusema ni nini? Haqqan, sifa za kweli. Hawa ni watu wa kweli hawa. Liannahum haqqaqu imanahum bi an dhammu ilayhim makarima a'mali alqulub min alkhashyati wal ikhlas, kwa sababu wao, liannahum, kwa sababu wao haqqaqu imanahum, imani zao walizihakiki, walizitilia uhakika wa imani. Bi an dhammu ilayhim makarima al-akhlaq, makarima a'mali alqulubi, kwa kuwa walikusanya pamoja na imani yao, walikusanya ilaihim, sawa eh? Walikusanya pamoja nao, walikusanya nini? Makarima a'malihim, matukufu ya matendo yao. Wamekusanya utukufu wa matendo yao. Matendo gani? A'mali alqulubi, yale matendo ya moyo. Matendo ya moyo ukasikia kama mojawapo kuwa na imani ni matendo ya moyo, kusamehe ni matendo ya moyo, kuridhika ni matendo ya moyo. Mungu akakupa kitu fulani hivi afu ukaridhika, kule kuridhika ni ibada moja kubwa sana, tena ni ya moyoni. Hakuna mtu anaweza jua kwamba umeridhika hujaridhika, ila Mungu tu anajua. Fahamu eh? Na kusamehe hivyo hivyo, kumsamehe mtu ni jambo la moyoni. Mtu anaweza akakwambia nimekusamehe, lakini kumbe bado. Lakini ndani ya moyo mtu anaweza kwambia basi limeisha, nimekusamehe, na ikawa kasamehe kweli, kwa sababu liko moyoni, anayejua ni Mungu na huyo mtu. Umefahamu eh? Wamekusanya matendo ya moyo min alkhashyati wal ikhlasi wattawakuli wa mahasini af'ali aljawarih. Kuanzia khashya, kumwogopa Mungu, ili wamelikusanya, na ikhlas pia nayo wameikusanya, na watawakkul pia wamekusanya, kumtegemea Mungu pia wanalo jambo hili, lakini wa mahasini af'ali aljawarih, na matendo ya viwiliwili yaliyo mazuri. Mahasin af'ali aljawarih, mazuri mazuri katika matendo ya mwili. Mwili una matendo mazuri, mfano ukamsaidia mtu kumbebea mzigo wake ukamtwisha kichwani kwake, hiki ni kitendo, na kitendo hiki ni kizuri, kinaonesha msaada. Mwenzako unatembea naye, kiatu chake kimekatika, mafundisho unaambia umsubirie afunge kiatu chake, muendelee na safari. Kule kumsubiria ni kitendo, na kitendo hiki ni min mahasini a'mali jawarih. Unafahamu eh? Allati hiya mi'yarun alaiha, matendo ambayo hii ni alama juu ya matendo haya mema. Kasalati wasadaqati, kama vile mfano matendo ya swala, matendo ya sadaka eh? Lakini wa haqqan ni sifatu masdar mahdhufi, na ili neno haqqan pale aliposema Mwenyezi Mungu amesema innamal mu'minuna ulaika humul mu'minuna haqqan, hilo neno haqqan limekuja hapa ni sifatu masdari. Hii ni sifa, lakini sifa yenyewe ni ya masdari. Masdari gani? Mahdhufi. Masdari yenyewe imeondolewa, haipo hapo. Kama ingelikuwa ipo masdari hiyo tungeisemaje? Ai imanan haqa, imanan haqa. Innamal mu'minun, ulaika humul mu'minun imanan haqa.
Tuko sawa eh? Hiyo haqqan ni naati ya nani? Ya manuti ambaye ni mahdhufi, au masdar muakkad, au inaweza ikawa hiyo ni masdar lakini masdari yenyewe ni muakkad, kwa kaulihi ta'ala huwa abdullahi haqqan, kama vile kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema kwamba huyo ni mja wa Mwenyezi Mungu wa kweli. Muone hii haqqan masdar eh? Masdar muakkad hiyo. Ai haqqa dhalika haqqan, haqqa dhalika haqqan, lahum darajatu inda rabbihim, hao waumini waliosemwa, waumini hao waliotajwa, lahum darajatun, wao watapata daraja. Hiyo lahum jaru na majrur inaonyesha tamlik, lamu hiyo kwamba watamilikishwa. Wao hawamiliki, sio vyao vile vya peponi, watamilikishwa. Lahum darajatun inda rabbihim, wao watapata daraja mbele ya Mola wao. Daraja gani hizi wanapata hawa? Karamatun wa uluwun manzila, wa uluwu manzila, watapata takrima mbalimbali, lakini pia na daraja za juu, daraja za juu eh? Hata hapa duniani hapa tunapishana daraja jamani. Duniani hapa kuna watu chai anaenda kunywa Nairobi, chai asubuhi anakunywa Nairobi, chakula cha mchana anakula Dar es Salaam, chakula cha usiku anaenda kula wapi? Arusha. Wapo watu wa namna hiyo dunia hii. Wewe unaanza kupanga hapa chakula cha mchana ule wapi, cha usiku hukijui, unahangaika tu malapa moja jeusi moja jekundu, haya twende. Ndio hivyo tunavyozidiana, na huko tunakokwenda pia nako tunazidiana hivyo hivyo. Kuna watu watazidi daraja mbele ya Mwenyezi Mungu, watakuwa na uluwun manzila, daraja zao za juu sana, na kuna wengine watakuwa za kawaida. Na tumuombe Mungu katika hizo za juu na sisi tuwemo, lakini zikikosekana hata hizo za chini pia naye tuwemo, au vipi? Bora uingie ukae mwisho wa basi, lakini umo siti ya mwisho, lakini umo. Mkifika sasa mnafika wote, japo utarushwa rushwa, lakini mtafika wote. Mungu atusaidie na sisi tukaingie peponi. Naam, waqila, na pakasemwa kwamba darajatul janna yartaqunaha bi'amalihim, kwamba hizo daraja za peponi watazifikia hao kwa matendo yao. Yartaqunaha bi'amalihim, watazifika kwa matendo yao. Irtaqa maana yake watu watapanda, utapanda mpaka utafika. Tukisema tafsiri ya irtaqa maana ya kupanda ni sawa, na ukisema irtaqa kwa maana gani? Watafika au atafika, pia naye ni sawa, kwa maana ya kupanda hiyo hiyo mpaka utafika. Lakini kufika kwenye daraja ya pepo bi'amalihim, kwa sababu ya matendo yao. Bi hiyo bi inawakilisha sababu bisababi a'malihim, ni kwa sababu ya matendo yao. Kwa hivyo hapa kwenye matendo hapa ndio unatakiwa mtu usafishe pakae vizuri, kwa sababu hii ndio sababu itakayokufanya wewe ukapande daraja au ukae mbali kwa kwenye starehe kubwa kubwa Firdaus pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa maghfiratan, lakini pia watafika daraja ya kupata msamaha lima farata minhum, kwa vile ambavyo miongoni mwao walipovuka mipaka katika maisha.
Mtu hanyooki moja kwa moja kwa kufanya mazuri matupu, haiwezekani. Lazima mtu anajigonga siku moja, akosea, akamtizama mtu kwa jicho baya, mara nyingine kakuta mswaki kauchukua bila ruhusa mwenyewe, mara nyingine umeokota pesa njiani, dola ya Marekani, dola 100 imeanguka njiani, utaiacha? Sema kweli, shehe wa Ndijani, utaiacha? Thubutu. Tena unaangalia huku na huku, hamna mtu, alafu unaifinya, lakini bado sio yako. Pamoja na kwamba umekosa mtu, ukimwangalia huku umekosa mtu, hamna, lakini ukiichukua bado sio yako. Lakini ukabana bana, ukaenda huko sio, ukaichange tayari, ukaanza matumizi, umekula kitu sio. Hii ni kesi, siku ya Kiyama ni kesi hii. Sasa mtu inawezekana kweli kakosea hilo, lakini kwenye mengine huko anajitahidi sana, kwenye kusali anafanya vizuri, kwenye kufunga anafanya vizuri, kuangalia wazazi anafanya vizuri, na mengine na mengine mengi tu anayafanya vizuri, lakini leo kajigonga kwenye hili hapa. Panatarajiwa nini? Maghfiratan, msamaha kwa Mwenyezi Mungu utapatikana kwa sababu ya yale mazuri yanayofanyika. Alafu tena warizqun karimun, pia naye watapata riziki nzuri huko peponi. Peponi bwana, kumeambiwa rizqun karim, riziki nzuri. Tukitaja riziki hapa, wewe akili yako moja kwa moja inaenda kwenye chakula, ndio hivyo eh? Akili inapelekea huko, rizqun karim, napata riziki nzuri. Hii riziki nini? Hapa duniani ukiambiwa fulani bwana ana maisha mazuri, wewe unafikiria maisha gani? Ni pesa. Mtu ana mahela mengi, ndio fulani ana maisha mazuri, hata kama nyumba yake mbovu, lakini ana hela, anaambiwa anaishi maisha mazuri. Lakini tukiambiwa kule peponi rizqun karim, mtu anaenda kupata riziki nzuri, sio chakula basi, yaani vyote vya peponi vile ni rizqun karim, vyote. Ukipewa huri laini wewe mmoja, yale macho yake ndio yanavyometameta namna hii, wewe mwenyewe una blow. Akikusemesha ile harufu njema inayotoka kwenye kinywa chake, wallahi utasahau kila kitu. Lakini mwili wake akikugusa hivi, unasikia raha hujawahi kuiona. Kwa kuguswa tu hivi unaweza ukasinzia. Rizqun karim, Mwenyezi Mungu anawapa watu wake wa peponi. Hakuna kitu unaweza ukafananisha na vitu vya peponi, hakuna hata kimoja. Ila tutafananisha majina, eh? Majina yatafanana. Mfano, ukiambiwa chungwa, peponi litakuwepo. Hilo ni jina chungwa, kwamba hapa duniani lipo, lakini kule akhera nako lipo. Lakini chungwa ndio lile, jina ndio lile, lakini mudhka yake sio lile. Lakini ukiangalia matunda mengine haya pia naye yatakuwepo, lakini matunda ya peponi mashaallah hayabadiliki, hayaozi, hayachachi. Na ukichukua tunda mfano papai ukakata, hiki kilichobakia hapa ni kitamu kuliko kile ulichokula mwanzo. Alafu unakaa hii mara ya pili unasikia ladha mpaka ukichukua ile mara ya tatu ndo kabisa utamu unazidi kuongezeka. Haya ndio maisha ya watu wa peponi. Alafu kama vile sasa basi hebu ngoja nipumzike kidogo, ukaliweka kwanza tunda lako, nasema hili nitalimalizia, ngoja nivute pumzi. Wewe laini njoo hapa. Anakuja kwanza unatumbua, kisha kutumbua tena unachukua tena tunda lako na hamu. Hili tunda halijaoza wala halijachacha wala halijaharibika kwa namna yoyote ile. Hayo ndio maisha ya watu wa peponi. Inshallah Mungu atupeleke na sisi. A'adda lahum fil janna, Mwenyezi Mungu amewaandalia Waumini wa kweli amewaandalia. A'adda lahum, ilahum, a'adda lahum, Mungu amewaandalia kwa ajili yao. Haya maneno haya ukiyafuatilia hizi jari na majururi hizi unapata kitu kikubwa. A'adda lahum, Mungu kawaandalia kwa ajili yao. Kwani ile pepo nafikiri imeandaliwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya watakaoingia. Na kule haingii asi, asi haingii. Watakaoingia kule ni wale Mungu mwenyewe kawataka, Mungu mwenyewe kawachagua, wamefanya mazuri mazuri, Mungu sasa na wao fil janna hiyo. La yanqati'u adaduhu wala yantahi abada. Sikia mambo haya. Kwanza, la yanqati'u adaduhu, idadi ya vitu vya peponi haviishi idadi. Sio kwamba eti mpera mchungwa umezaa machungwa 1000, alafu kenda ukitoa moja pale ukila na mimi yamepungua pale kwenye 1000, ukitoa moja si yamepungua? Matunda ya peponi hayako hivyo. Ukitoa pale moja chap, basi pale limerudi jengine, ile unalokula ni jengine. Alafu lile utakaenda kulichukua la pili ni tamu kuliko lile la kwanza. Allahu akbar. Tukifika nadhani kama tutachanganyikiwa hivi tukiwa peponi, unaweza ukachanganyikiwa kwa sababu kuna lahmi tairin, mpaka nyama za ndege pia zipo. Kuna vindege fulani huwa vinarukaruka hapa kwenye mti vidogo vidogo vidogo, ndege za kelele. Sasa angalia vya ajabu eh? Mtu anaacha kula ndege mkubwa kama mbuni. Mbuni si ndege mkubwa sana, anasema nataka yule sie kale kandege kadogo, anajua akichukua anakitia chote, anatafuna mpaka mifupa, yaani hapo ndo anajisikia raha. Unajua kitu kikiwa kidogo kinakuwa kitamu zaidi kuliko kikubwa. Hivi wewe mfano tuchukue, umeenda ugenini ukachinjiwa ngamia kwa ajili yako wewe mgeni mmoja tukachinjiwa ngamia, mwenzako kaenda ugenini kachinjiwa kuku. Ni nani aliokirimiwa sana? Aliochinjiwa kuku kapata heshima kubwa sana, kwa sababu kuku anaweza akamla peke yake akammaliza. Wewe ngamia utamla peke yako mmaliza? Thubutu, utatuita na sisi tuje tukusaidie. La yanqati adaduhu, vitu vya peponi idadi yake haviishi, basi mpaka siku za kuishi pia naye haziishi. Siku za maisha ya peponi la yanqati, hazikatiki. Kila siku watu wanaishi milele dahari, hakuna mwisho. Wala yantahi abadan, wala mambo ya peponi hayaishi, kwa maana hayamaliziki. Si kwamba eti utaenda kuna mtu wa salsabili, kuna mtu unapitisha salsabili, unaenda pale mtoni na kunywa mto, sio unaletewa kwenye chupa kama ya Coca-Cola, hata aliyepima huko humjui, hapo unaletewa mto, unapita hivi. Wewe kazi yako ni kuchota na kunywa. Zanjabili bwana ishantosha. Unaenda kwenye salsabili, kuna mto mwingine unaitwa salsabili, unaenda pale na naangalia nichote sehemu gani hapa, ngoja nikakae pale kwenye kiti, naenda unachota na kunywa, hapo unaisikia umeshiba, umestarehe, alafu hakuna kuvimbirwa, shida ndio hiyo, hakuna huku peponi huku. Mwenyezi Mungu atuingize inshallah taala. Leo tufikie hapo, kesho Mungu akitujalia tutakuja kusoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam annahu qala man salla alayya fi kitabi lam tazal almalaikatu tastaghfiru lahu ma baqiya ismi fi dhalika alkitab. Ya kuanzia hapo. Allahumma ghnina bililmi wa zayyina bilhilmi wa jammilna bil afya wa akrimna bittaqwa. Sallallahu.